Hali gani mpenzi msikilizaji? Tunaendelea na sehemu ya pili ya kikosi cha pili ikiwa ni msimu wa kwanza. Niko hapa kwa minajili ya kukuburudisha na kukuelimisha. Ni sauti yangu LeylatMboya ikikuletea mkasa huu ama riwaya hii kutokea katika mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia. Ni maiti pekee ndio isingeliweza kuhisi harufu kali ya kitu uvundo au kinyesi, ila si kwa binadamu aliye hai. Harufu ya maji machafu yenye kinyesi ilimfikia mlinzi mmojawapo kwenye ile kambi ya waasi. Akashawishika kuifuatilia harufu ile kwa mujibu wa pua yake. Ni wakati mlinzi yule akiukaribia mlango wa nyuma wa ngome yao kulipokuwa na chemba ya maji machafu, hapo akagundua kitu, mburuzo wa kitu. Ndiyo, akachukua kurunzi yake ili amulike. Hakuifikia kurunzi ile aliyokuwa ameifungia kiunoni, akapigwa risasi ya kichwa. Hakuomba hata maji, akaiaga dunia. Lakini wakati akipaa juu na kudondoka, mlinzi aliyekuwa kwenye taa za ulinzi aliona kitu, akamulika. Alimulika tena eneo lile, hapo kwa mbali akaona sare kama ya kwake imelala chini. Hakuwa na chaguo zaidi ya kupiga firimbi ya hatari, na wenzie wote wakanyanyuka walikolala na kushika bunduki, kisha wakapelekwa eneo la tukio. Haikuchukua muda kugundulika uvamizi ule, na mmoja wa mateka wao muhimu ametoroshwa. Msako ukaanza mara moja kuzunguka msitu ule wa Nyarugongo na kuhakikisha wavamizi wale hawatoki salama. Vifo vya wanajeshi wale watatu vilizua gumzo nchini Tanzania. Kikubwa vifo vile vilivyotokea gari lao kulipuliwa na bomu. Kulingana na taarifa hiyo, vikosi vya jeshi kushirikiana na polisi vilielekea eneo la tukio. Wataalamu wa mlipuko haikuchukua muda kubaini aina ya kombora lililotumika, lakini kikubwa zaidi ni vile risasi zilivyoharibu gari, ikimaanisha kuwa walishambuliwa kwa risasi baada au kabla ya gari yao kulipuliwa. Wengi waliofahamu Kapteni Shayo na Koba walishindwa kujua sababu za vifo vyao, ili hali jioni ya siku hiyo walionekana kambi ya Ngerengere Morogoro. Ilikuwaje wakafika Kigoma na ilionekana ndiko walikotokea? Upelelezi wa mwanzo ulidhidisha utata. Hawakuonekana kambi ya Tabora na hata kambi ya Kigoma hawakuonekana. Swali likaja, walikuwa wapi na walitoka wapi? Hakuna aliyejua zaidi ya marehemu wenyewe. Miongoni mwa watu walioumizwa na jambo hili ni Meja Salim Komba. Alimjua vizuri Shayo na pia alikuwa rafiki yake. Hakukubali jambo hili lipite kimya. Akachukua usafiri wake hadi kambi ya Ngerengere Morogoro. Alipokwisha kufika akapokelewa na moja kwa moja akaenda kuonana na Meja Kizurungu, mkuu wa kikosi cha hapo. Walikaa ofisini, kisha Meja Salim Komba akauliza mwelekeo wa upelelezi wa tukio lile, na hapo akakutana na jibu gumu kidogo kwamba lolote linalohusu kesi hiyo lilipotiwe makao makuu. Akiwa anatoka Morogoro kwenda Msata, akapiga simu makao makuu, na hapo akakutana na jibu lililoibua hisia mbovu kichwani mwake. Alikutana na jibu moja tu, faili la vifo lipo kwa afisa mwandamizi wa jeshi la wananchi na taarifa zote zipo kwake. Swali likabaki kwake, kwa nini hadi sasa hajapewa mtu wa kufuatilia tukio hilo? Kwa nini basi wasiachie usalama wa taifa au jeshi la polisi kama wao hawahitaji kuingilia jambo hilo? Akaona kuna tatizo, akachukua simu akapiga. Punde ikapokelewa upande wa pili, ikasikika, niambie mkuu, upo wapi? Kwangu. Tukutane Chalinze Bar. Nimefika mkuu. Makomando wale wanne walijitahidi kukimbia ili kuacha msitu wa Nyarugongo wawahi kufika upande wa msitu mwingine ambao kwao ungelikuwa salama zaidi. Ila kadri walivyokwenda ndivyo walivyozidi kusikia milio ya mbwa ikiwaka. Hawakuwa na namna zaidi ya kujificha msituni humo na kutumia ujuzi wao. Wakati walipokuwa wakiacha Kibati na kuikaribia Buhimba, wakasikia tena mbele yao kundi lingine tena likiwafuata. Walikuwa wamezingirwa tayari.
Punde milio ya risasi ikaanza kusikika. Kwa uwepesi wa hali ya juu, makomando wale waliendelea kuwadondosha waasi kama mchezo hivi. Wakati mapambano yakiendelea, mtu yule alionekana na makomando wale akawapa ishara wamfuate, na bila kuuliza wakaanza kumfuata. Hatua chache wakajikuta hapo kwenye kingo za mto Rwerwe, na bila kujiuliza wakazamia ndani na kuvuka upande mwingine. Huko nyuma waasi waliotosolemba hawakujua adui kaelekea wapi. Kizani mule walizidi kukata pori lile nene, huku sasa kukaribia kukuchwa. Hawakuwa wamepewa uelekeo na kukutana na kikosi cha msaada wapi au upande gani. Zaidi walihitajika kufuata maelekezo ya mtu watakayemwokoa, na kweli ndiye waliofuata maelekezo yake. Waliukata msitu ule mnene, punde wakafika kwenye kichaka kidogo. Yule mwanaume waliyemwokoa akatangulia kukifikia kile kichaka, akapekenywa kidogo, akatoa ficho lile lililokuwa kama kichaka. Hawakuamini macho yao. Kulikuwa na helikopta ndogo ya kisasa ilikuwa imehifadhiwa pale, GR Chinook, iliyotengenezwa huko Urusi. Wakiwa bado wanashangaa, mwanaume yule akadandia juu yake na kuingia ndani. Wakati G2 anataka kuingia ndani, akapigwa kikumbo na K3. Wakati 01 akistaajabu kitendo kile, risasi ikalia alipo. 01 G2 akaelekeza macho yake kule alipokuwa 01, akashuhudia akidondoka chini. Alipoangalia alipokuwa Z4, akashuhudia akihepa na kudondokea upande mwingine. Mtutu wa bunduki ukawa usawa wa kichwa cha G2. Kisha mwanaume yule akajitambulisha kwake. Naitwa Ibrahim Baya, ila wengi huniita Ibra Baya. Hakumaliza kauli yake, G2 akaruka upande ule alioangukia Z4, nyuma zikafuata risasi nyingi kutoka kwenye bunduki ya K3. Kisha kihelikopta kile kikaiachia ardhi ya DRC Congo. Tukirudi upande wa Meja Salim Komba, aliegesha gari kwenye eneo la maegesho ndani ya Chalinze, almaarufu kama Chalinze Bar. Akatazama kulia na kushoto, hakupata tabu kuliona gari la mgeni wake likiwa limeegeshwa pale. Akashuka kwa hatua za ukakamavu, akaliendea lango la baa ile, akazama ndani. Haikumchukua muda kuona pahali alipokaa mgeni wake, akiendelea kuburudika na maji baridi kutoka kampuni ya Jambo. Zedi Mbiwa. Meja Salim Komba hakungoja mgeni wake aitikie, akaendelea kuzungumza baada ya ukimya kutoka kwa Zedi kuashiria kuwa anayasikia mazungumzo yale aliyoitiwa na Meja Salim Komba. Bila shaka unazo taarifa za anguko la pacha wako, japo mlitengana miaka michache hapo. Hii haimaanishi kwamba udugu wenu umekwisha. Zedi Mbiwa akadakia. Nimesikia kifo chake, kimeniuma, lakini kinahusiana nini na wito wako hapa? Come on Zedi, hujaa mtoto kiasi hicho. Lile ni tukio, tena ni zaidi ya tukio. Yeye na Koba hadi jana jioni walikuwa hapo kambini. Haieleweki kwa nini wamekutwa kwenye mapori ya Singida. Risasi zaidi ya 10 mwilini mwake, huku bomu likihitimisha safari ya uhai wake. Okay, nimekuelewa. Ripoti inasemaje? Hakuna ripoti yoyote hadi sasa inayoeleweka. Zaidi, kila hatua ya tukio inatakiwa kuripotiwa kwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Polisi na usalama wote wamezuiliwa kufuatilia hii kesi. Lakini kubwa zaidi, vyombo vyote vya habari vimezuiwa kutangaza tukio hili kwa vyovyote vile. Zedi akavuta pumzi ndefu kisha akazishusha. Kisha kwa upole akamtazama Meja na kusema, mbona bado mapema sana kuushuku mkuu? Meja Salim Komba ikawa zamu yake kumtazama tena Zedi Mbiwa. Kisha kwa upole akasema, sijazeeka kiasi hicho Zedi. Na ujua upupu na mapupu. Pia kumbuka, kabla ya kuwa ulivyokuwa, mwalimu wako ni mimi. So tambua sijashindwa kutambua utata wowote ingali ukiwa mbichi kabisa. Sawa mkuu, hakuna shaka. Nipe siku kadhaa na kumbuka hatujawahi kuonana. Hayo ndio maneno sasa. Angalau nitaenda kwenye mazishi nikiwa sawa kimwili na kiakili pia, na sitaogopa kutizama maiti ya Shayo. Wengi walihudhuria mazishi ya Kapteni Shayo na Laurent Koba, ambapo maiti zao ziliagwa kwenye viwanja vya kambi ya Ngerengere mkoani Morogoro. Viongozi wengi wa kijeshi walikuwa pale wakiaga miili ya vijana wao, ambapo kimsingi haikufahamika chanzo cha vifo vyao. Miongoni mwa maombolezaji wale Alikuwepo Zedi Wimba aliyevaa t-shirt ya rangi ya kijivu na suruali ya jinzi. Usoni alijipamba na miwani yake safi ya rangi ya goldi kama mgonjwa wa red eye. Miwani ya gold ya mfifio ya aliyotizama watu wote pale na nyendo zao, ila miongoni mwa watu wote alishtukia nyendo za mtu mmoja aliyekuwa kavaa suti nyeusi. Na kuna watu wanauliza hivi, Leila tunachekaga? Ya mimi nacheka, nisicheke kwa nini? Sina bandama. Nacheka ndio. Haya, tuendelee, achana kushangaa kicheko changu. Haya, tuendelee sasa. Mtu yule mara kwa mara alikuwa akitoka na kujitenga pembeni, kisha kuongea na simu, huku mara kwa mara akitizama kwa mashaka kama kuna mtu anafuatilia nyendo zake. Uvaaji wake na nyendo zake vilizidi kumtia mashaka Bwana Zedi. Zedi Wimba alivaa t-shirt ya rangi ya kijivu, suruali ya jinzi, usoni akajipamba na miwani yake safi kabisa ya rangi ya gold mfifio. Aliwatizama watu wote pale ndani na nyendo zao, ila miongoni mwa watu wote alishtukia nyendo za mtu mmoja aliyekuwa kavaa suti nyeusi. Mtu yule mara kwa mara alikuwa akitoka na kujitenga pembeni, kisha kuongea na simu, huku mara kwa mara akitizama kwa mashaka kama kuna mtu anafuatilia nyendo zake. Uvaaji wake na nyendo zake vizidi kumtia mashaka Bwana Zedi, na akashawishika kumfuata bwana yule pindi alipoelekea kulikopaki magari ya watu binafsi. Zedi hakuacha alama ya mashaka kwa waliomuona wakati akijaribu kufuata nyendo za bwana yule. Safari yake ikamfikisha hadi usawa wa maegesho ya gari, na hapo akaliona windo lake. Na kwa utaratibu sana pale alipokuwa yeye na yule mtu, aliona ili amuone kwa uzuri zaidi yahitajika apande ndani ya gari. Akaangaza gari lake akaliona lipo mahali pazuri zaidi. Wakati Zedi akifunga mlango wa gari lake, akapata kuona kitu kilichomshtua kweli kweli. Yule bwana alikuwa amesimama pembeni kidogo ya gari moja jeusi, na ndani ya gari kulionekana kuna mtu ambaye mtu yule alikuwa akizungumza naye. Hapo akaamini yupo sahihi kwa hisia zake. Baada ya dakika kadhaa mazungumzo baina ya watu wale kwenye maegesho yale ya kijeshi, yule mtu alikuwa akifuatiliwa na Zedi aliondoka na kurudi kule kuliko na shughuli za kuiaga miili ya wanajeshi wale. Wakati akidhani yuko salama, alikosea sana. Jicho la Zedi lilikuwa naye hatua kwa hatua na halikumwacha hata wakati akiweka kifaa cha kunasa sauti kwenye combat ya Kanali Magati. Zedi aliona kitendo hicho, na hapo akili yake ikafanya kazi haraka, akapaswa naye kufanya kitu ili apige hatua katika utata wa matukio yale. Akajipapasa hapo, naye akatoa kifaa kidogo mithili ya betri ya saa, akajipitisha alipokaa na Almagati, kisha akaondoka na kuelekea kwenye gari lake na kutokomea anakokujua yeye. G2 aliondoka kwa wepesi wa hali ya juu, na kwa kuwa alijua risasi zinafuata, alimuona Z4 akiwa kajificha sehemu, akamparamia wakadondokea upande wa pili. Kisha kwa kunong'ona akamwambia Z4, tumegeuka kwenye nchi ya watu. Z4 naye akamwambia cool down soja, sio muda wake huu, bado tupo kwenye mdomo wa mbwa mwitu. RIP 01. Kisha bila kusubiri, kwa pamoja wakasimama na kuishuhudia helikopta ile ya wasaliti ikipotea angani. Z4 akamtazama G2 kisha akamuuliza, tunafanya nini? Na mapambazuko tayari? Hakuna namna, tupo karibu sana na mji wa Goma. Tatizo ni haya mavazi. Hakuwa na budi kuanza safari ya uangalifu ili kutafuta mji wa Goma ili iwe rahisi kwao kuingia Rwanda. Kwa mbali walizisikia sauti za mbwa zikiwaandama. Zesonigamba alikuwa ni kiongozi wa waasi AGFT. Aliwaongoza vijana wake hadi eneo ilipokuwa helikopta ya Ibrabaya. Kisha kama ambaye hataki kuinama chini, aliponyanyuka alikuwa na beji yenye nembo ya bendera ya taifa ya Tanzania. Kisha kwa mguu wake aliovaa kiatu kigumu akausukuma mwili wa Ziroani uliokuwa umelala chini. Akautazama tena kwa macho yake mekundu pasi kusema neno. Zeso akageuza shingo yake. Punde tendo hilo likapokelewa na mpiganaji wake. Akainama na kuweka sikio lake upande wa kushoto wa kifua cha komando yule wa Kitanzania. Kisha bila kupepesa akasema, he's alive. Ziroani akachukuliwa haraka na kupelekwa anakokujua wao. Z4 alisimama kwenye kilima kidogo na kutizama mbele waelekeapo. Akamwita G2 aliyekuwa akisubara eneo fulani kilimani pale. Kisha bila kuhakikisha kama aliyemuita yupo au la, akamwambia hatuna budi kukivamia kile kijiji Kwa njia ya amani ili tupate mavazi. Tayari walishakuwa wapo ndani ya kijiji cha Kisagenyi. Wananchi waliwatizama kwa viulizo, maana hawakujua ile kombati mpya machoni mwao ilikuwa na lengo gani. Ila aliendelea kuonyesha wao wamezoea kuona bunduki. Hawakutetereka kuwaona makomando wale, wakaendelea na shughuli zao. Jitu akamuita kijana mmoja aliyemuona wanaendana maumbo. Alipokwisha kumfikia akaomba apatiwe mavazi yeye pamoja na mwenzake. Kijana yule naye kwa Kiswahili kibovu akawajibu wazunguke upande wa pili kulikokuwa na karo la maji, huko atapata nguo zilizochakaa zitawafaa. Ila ni kwa kuwa hawakujua lengo la kijana yule. Kulingana na kuzoea vita, kijana yule alipoona Watanzania wale alijua wako matatani. Hivyo alipoelekeza kule nyuma alitaka wapate sehemu ya kutorokea iwapo waasi watatokea eneo lile. Ni muda ambao Jitu alikuwa akimaliza kuvaa nguo. Z4 alikuwa ameshuhudia gari 4 za maaskari wa AGFT wakiruka kutoka kwenye magari hayo, huku bunduki zao zikiwa mkononi. Jitu aliona tukio lile, aliwahi kuikamata SMG yake. Z4 naye akajiweka tayari kwa lolote. Kupitia uwazi mdogo ndani ya karo lile, walishuhudia askari kama 6 wakija kwa kasi kwenye karo lile, huku wengine wakikusanya na kijiji wa kijiji kile. Waasi wakaendelea kukusanya na kijiji wale, huku baadhi yao wakiingia nyumba, nyumba hadi nyumba kukagua. Pale pale walipokuwa makomando wale, walishuhudia wale askari wa waasi wakikaribia eneo walilokuwa. Haikuwachukua muda kugundua ndani ya karo mule kuna sehemu yenye upenyo wa kupita. Zedi akaigusa sehemu ile, akagundua inawatosha kabisa kupita. Bila kusubiri akamkonyeza Jitu, na kwa pamoja wakazama kwenye upenyo ule, kisha akaparudishia vile palivyokuwa. Tofauti na matarajio yao, kwenye upenyo ule ndani kulikuwa na uwazi wa kutosha tu mtu kupita, na ilionekana kuwa ni sehemu ya watu kupita. Wakaifuata hiyo njia iliyokuwa chini ya ardhi, huku wakiwa makini na kila hatua wanayoipiga, bunduki mikononi, macho mbele. Zeso na wanajeshi wake wakawaita wanakijiji kadhaa mbele, na kwa kutumia lugha ya Kimaghabei akawauliza kama wameona wageni kijijini pale. Jibu alilolipata hakulifurahia, na ili kuwatisha wawili kati ya watu waliopitishwa mbele, akawamiminia risasi vichwani mwao. Pengine hiyo ingelikuwa njia rahisi ya kuwatisha, ila si kwa Wamaghabei wale waliozoea misukosuko ya vita kila uchwao, huku wakiamini hata wakisema ukweli bado wangeliuawa tu. Askari wake Zeso walifika hadi usawa wa lile karo. Haikuwachukua muda mrefu kuyaona mavazi ya makomando wale wawili, na bila kujiuliza mmoja kati ya waasi wale akayabeba na kuyapeleka kwa Zeso. Zeso aliyetizama kisha bila kujiuliza akanyanyuka na kufuata usawa alikotokea mleta taarifa yule. Askari wake wakafuata nyuma, na hapo ukafuata msako mkali ndani ya kijiji kile. Wanawake na watoto walisikika wakilia vilio vya uoga, ila waasi wale hawakujali lolote. Walizidi kutafuta kila walipoamini adui yao kajificha. Walizidi kutembea kwa tahadhari sana, maana hawakujua kijia kile kingeliwapeleka wapi. Punde wakaona mwanga. Hapo Jitu alikuwa ametangulia, akaonyesha ishara kwa mwenzie kwa kuwa mwangalifu wa hali ya juu. Wakaanza kuufuata mwanga ule. Punde wakajikuta wako nje, ila kama walidhani wako salama, basi walikosea sana. Wakati wakimaliza kutoka, wakajikuta wamezingirwa na kikundi cha watu zaidi ya 6 walioshika silaha kuwaelekezea wao, na mmoja kati ya watu wale akawaamuru watupe silaha chini, nao wakatii, huku hofu ya kuuawa ikiwa wazi nyusoni mwao. Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kinaendelea ama kipi kiliendelea.